Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema, na hakika tulimuumba mtu wa kwanza baba yenu Adam alayhi salatu wasalam, tulimuumba kutokana na udongo uliokuwa safi kabisa, udongo wa sulala. Aya hii inatutosha sisi kutuongoza kwenye muhadhara wetu katika darsa letu juu ya chanzo cha mtu wa kwanza na kizazi chake na mkewe, kwamba waliumbwa kutokana na kitu gani, uumbwaji ulifanyikaje. Aya hii inatutosha sisi kutuongoza. Watukufu wa Islamu, katika kuumbwa kwake mwanadamu kutokana na udongo, ndani yake kuna hikma iliyokuwa kubwa kabisa, ndani yake kuna falsafa ya hali ya juu kabisa, ndani yake kuna mazingatio ya hali ya juu kabisa, ndani yake kunapatikana ilmu ya hali ya juu kabisa. Qur'ani imeweza kueleza chanzo cha mtu wa kwanza baba yetu Adam alayhi salatu wasalam, kwamba yeye aliumbwa kutokana na udongo, na Qur'ani pia imeweza kutaja jina la udongo uliotumika katika kumuumbia yule mtu wa kwanza. Ndiyo kitabu cha mwisho, hakileti tena kitabu kingine baada ya kitabu hiki isipokuwa kitasimama kiyama. Kitabu hiki kinawajibika, kiliwajibika kwamba ni lazima kieleze kwa ufasaha juu ya chanzo cha mtu wa kwanza, kwa sababu ni jambo ambalo watu walikuwa hawalijui katika dunia, aidha walilijua likapotoshwa, aidha kwa maksudi, au watu muda ulipita ukawa ni mrefu wakalisahau. Qur'ani ikiwa ndiyo kitabu cha mwisho, kinawajibika kwamba ni lazima kiwaambie wanadamu ndani ya ulimwengu kwamba yule mtu wa kwanza baba yetu Adam alayhi salatu wasalam, kwamba yeye aliumbwa kutokana na kitu gani. Qur'ani inaeleza ya kwamba aliumbwa kutokana na udongo, alafu Qur'ani ikaenda kutaja mpaka jina la udongo uliotumika katika kumuumbia mtu wa kwanza, kwa sababu katika ardhi kuna matabaka mengi ya udongo, sampuli za udongo ziko za aina nyingi. Qur'ani ingaliishia kueleza tu ya kwamba mtu wa kwanza aliumbwa kwa udongo, ingekuwa imewaacha njia panda wanadamu. Lakini Qur'ani imekwenda kutaja kwamba ule udongo uliotumika katika kumuumbia baba yetu Adam alayhi salatu wasalam ni udongo wa sulala. Nilipokuwa chuo kikuu cha ardhi jijini Dar es Salaam, wataalamu wa mambo ya udongo wakanambia udongo huu wa sulala kitaalamu ndio unaitwa clay soil. Hii ndiyo sampuli ya udongo iliyotumika katika kumuumbia yule mtu wa kwanza. Na Qur'ani ikaenda kueleza pia mpaka katika tabaka la ardhi unapopatikana udongo huu wa sulala, kwamba ukiuchimba ukifika katika tabaka fulani utaukuta. Qur'ani imekwenda kutaja mpaka katika tabaka la ardhi unapopatikana udongo huu wa sulala, katika sura ya 15 sura Al-Hijri aya 28 mpaka 29, Qur'ani ikasema tikana katika matope yaliyokuwa meusi, yaliyovunda, yanayonuka. Watukufu wa Islamu, katika kuumbwa kwake mwanadamu kutokana na udongo wa sulala, ndani yake kuna mazingatio yaliyokuwa makubwa, kuna hikma ya hali ya juu, Kuna mazingatio ya hali ya juu na kuna ilmu ya hali ya juu kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma malaika wakaja katika mgongo huu wa ardhi kuja kuuchukua ule udongo wa sulala. Ule udongo ulitiwa katika chombo maalum. Walipouchukua ule udongo wa sulala, malaika waliutia kwenye chombo, kisha kile chombo kikabebwa na malaika kikiwa ndani yake na ule udongo wa sulala, ukahamishwa udongo kutoka katika mgongo huu wa ardhi, udongo ukapelekwa katika ulimwengu mwingine usiokuwa huu, unahamishwa. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Na wakumbushe habari hii wakati Mola wako aliposema kuwaambia malaika, hakika mimi nataka nimuumbe kiumbe mwingine kutokana na udongo, nimuweke katika mgongo wa ardhi ili yeye ndiye awe ni khalifa. Khalifa ni mwakilishi anayemwakilisha mfalme katika ufalme wake mahali pengine. Khalifa katika lugha iliyokuwa nyepesi tunaweza kusema kwamba ni balozi anayemwakilisha mfalme wake katika ule ufalme wake mahali pengine. Mwenyezi Mungu amemchagua mwanadamu anakuwa ni khalifa katika mgongo wa ardhi kumwakilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ausimamishe ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mgongo wa ardhi. Anatakiwa aishi hapa katika mgongo wa ardhi, na anasema anataka kumuumba kutokana na udongo, na udongo wenyewe ni udongo wa sulala, na ule udongo wa sulala unapatikana hapa katika mgongo wa ardhi. Kwa nini asimtengenezee hapa hapa? Kwa nini sasa malaika wanauhamisha udongo ndani ya kile chombo, wanakibeba kile chombo ndani yake ukiwepo ule udongo wa sulala? Udongo unahamishwa kutoka katika mgongo wetu huu wa ardhi unapelekwa kwenye ulimwengu mwingine. Kwa nini asimtengenezee hapa hapa? Kwa nini udongo sasa unahamishwa unapelekwa kwenye ulimwengu mwingine? Anakwenda kutengenezeka, anakwenda kutengenezwa katika ulimwengu mwingine. Kwa nini ilikuwa hivyo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anamuonyesha mwanadamu kabla hajamtengeneza katika jimbile lake ambalo ndio hili tulilokuwa nalo. Alikuwa anamuonyesha mapema apate kufahamu yule mwanadamu ya kwamba yeye mwanadamu ni kiumbe wa hijra, ni kiumbe wa kuhamishwa hamishwa, na kuhamishwa kwenyewe kuna kuwa ni kwa lazima, voluntary hijra. Akipenda atahamishwa, asipopenda atahamishwa, akitaka atahamishwa, asipotaka atahamishwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuambia malaika kwamba ule udongo wa sulala waubebe wauhamishe katika mgongo huu wa ardhi, upelekwe ule udongo kwenye ulimwengu mwingine. Mwenyezi Mungu alikuwa anamuonyesha mwanadamu hapa ajitambue ya kwamba mimi ni kiumbe wa hijra, ni kiumbe wa kuhamishwa hamishwa, na kuhamishwa kwenyewe kuna kuwa ni kuhamishwa kuliko kuwa kwa lazima. Akipenda atahamishwa, asipopenda atahamishwa, akitaka atahamishwa, asipotaka atahamishwa. Yeye ni kiumbe wa hijra. Malaika wakakibeba kile chombo, ndani yake kikiwepo na ule udongo wa sulala. Chombo kikapelekwa kwenye ulimwengu mwingine, Wakakipeleka walikotakiwa kukipeleka, na wakaenda kukiweka mahali ambapo walipotakiwa kukiweka. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia wautie maji ule udongo, malaika wakautia maji ule udongo. Basi hapa napo palipita muda, haikuwa tu kwamba ule udongo ulipoletwa wa sulala ndani ya kile chombo ndiyo pale pale akafinangwa yule baba yetu Adam alayhi salatu wasalam. La, palipita muda, na ule udongo pia ukiwa ndani ya kile chombo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anaugeuza, anaupindua, anauhamisha kutoka hali moja unapelekwa kwenye hali nyingine. Udongo unahamishwa kutoka hali moja unapelekwa hali nyingine, unahamishwa kutoka katika hali moja unahamishiwa katika hali nyingine. Hapa pia alikuwa anamuonyesha ya kwamba yeye ni kiumbe wa hijra wa kuhamishwa hamishwa. Pili, hapa udongo ulikuwa unachekechwa, zile takataka zote zisizotakiwa zilikuwa zinaondolewa, upate kubakia udongo uliokuwa safi, udongo wa sulala, ili apate kufinangwa sasa baba yetu Adam alayhi salatu wasalam. Ni kama ilivyokuwa uchimbaji wa dhahabu. Ukishachimbwa ule udongo au ule mchanga wa dhahabu, unachekechwa, unapitishwa hatua mbalimbali, takataka zote zinaondolewa, mwisho inabakia dhahabu iliyokuwa safi ndiyo inachukuliwa. Ulikuwa unachekechwa hapa pia ule udongo. Ukiisoma Qur'ani katika kuumbwa kwake mwanadamu kutokana na udongo wa sulala, unaweza ukasema mbona Qur'ani inajigonga katika kueleza habari ya kuumbwa kwa mwanadamu kutokana na udongo wa sulala? Kwa sababu gani? Kwa sababu katika Suratul Mu'minuna sura ya 23 aya 12 Qur'ani kule imesema walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, na hakika tulimuumba mtu wa kwanza kutokana na udongo uliokuwa safi, udongo wa sulala. Lakini maelezo yaliyokuja katika Suratul Hijri yanatofautiana na haya katika kuumbwa kwake yule mwanadamu kutokana na udongo. Katika sura ya 15 Suratul Hijri aya 28 mpaka 29, Qur'ani inasema wa idh qala rabbuka lilmalaika inni khaliqun min basharan min salsalin min hama'in masnun fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidina. Na wakumbushe habari hii wakati Mola wako aliposema kuwaambia malaika, hakika mimi nataka nimuumbe mtu kutokana na udongo uliokuwa mkavu ambao ukigongwa unatoa sauti. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, basi nikishamtengeneza sawasawa na kumpulizia roho itokanayo na mimi, hapo ndipo fakau lahu sajidina, ndipo mumwangukie na kumsujudia. Huku anawaambia malaika, nataka nimuumbe mtu kutokana na udongo uliokuwa mkavu ambao ukigongwa unatoa sauti, wenye kutokana na matope yaliyokuwa meusi yaliyobunda yanayonuka. Maelezo haya yanatofautiana na yale ya katika Suratul Mu'minuna. Katika Suratul Mu'minuna anasema, na hakika tulimuumba mtu wa kwanza kutokana na udongo uliokuwa safi, udongo wa sulala. Maelezo haya yanatofautiana.
Huku anasema tulimuumba mtu wa kwanza kutokana na udongo uliokuwa safi, udongo wa sulala. Kule katika Suratul Hijri anawaambia malaika, hakika mimi nataka nimuumbe mtu kutokana na udongo uliokuwa mkavu ambao ukigongwa unatoa sauti, wenye kutokana na matope yaliyokuwa meusi, yaliyovunda, yanayonuka. Watukufu wa Islamu, Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani ndiyo kitabu pekee la yaatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Sadaqa Allahu alazim. Katika sura ya 41 Fussilat aya 42, kitabu hiki hakifikwi na batili, hakifikwi na uongo mbele yake wala nyuma yake. Hauwezi ukapatikana muda wala wakati wala zama wala watu wala mahali wakaja kwenye dunia wakainyoshea kidole Qur'ani wakasema jambo fulani katika Qur'ani lililosemwa karne ya 7 Qur'ani kwamba imekosea, au kumekuwa na mgongano ndani ya Qur'ani katika kueleza habari fulani. Jambo kama hili katika Qur'ani hakuna. Qur'ani haina mgongano wa ndani katika kueleza habari zake baina ya sura na sura na baina ya aya na aya, na wala Qur'ani haina mgongano wa nje. Huwezi ukachukua maelezo kutoka nje ya Qur'ani kwenye fani nyingine huko, kama vile katika sayansi, afu yale maelezo ukayachukua ukayaleta ndani ya Qur'ani yakapingana na Qur'ani. Kitu kama hicho pia hakuna. Na hata kama yatapingana, wale wenyewe wana sayansi watafika mahali wenyewe watasema ya kwamba tuliposema sisi mwanzo tulikuwa tumekosea. Qur'ani ndiyo iliyosema sawa sawa. Qur'ani haifuati sayansi, sayansi ndiyo inayoifuata Qur'ani.